Nimewaita hapa ili tuweze kuongea na kuwapeni taarifa ya kazi tunazozifanya Jeshi la Polisi Kanda Maalum, hasa kuelekea kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambapo kuna sikukuu mbalimbali ambazo zinahitaji utulivu na ukimya wa hali ya juu kwa wananchi ambao tulikula kiapo cha kuwalinda wao na mali zao. Kwa hiyo tumewaita kuwapa taarifa ya kazi gani tunazifanya hadi sasa na ni matukio gani yametokea. Kwa leo kuna jumla matukio matano ambayo nilipenda ningeongea nanyi. Tukio la kwanza ni la kuuawa kwa jambazi mmoja na kukamatwa kwa silaha mbili. Tukio hili limetokea mnamo tarehe 9 ya mwezi wa Disemba majira ya saa 5 na dakika 50 usiku huko maeneo ya Kimara Korogwe, ambapo askari wa kikosi maalum cha kupambana na ujambazi walifanikiwa kumuua jambazi mmoja na hivyo kukamata silaha mbili, moja aina ya Mark 4 yenye namba G 149757 iliyokuwa na risasi 5 ndani ya magazine na bastora aina ya revolver yenye namba za usajili TZK 1317 9 A6 3537 ikiwa na risasi 9 ndani ya magazini. Jambazi huyo aliyekuwa na wenzake wawili waliofanikiwa kukimbia wamekuwa wakijihusisha na matukio ya kihalifu ndani ya mkoa huu, lakini vile vile mikoa mingine iliyo jirani na mkoa huu wa Dar es Salaam. Na itakumbukwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 majira ya saa 8, majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya Tabata Msimbazi, majambazi hawa, huyu aliyeuawa na wenzake waliokimbia, walipora kiasi cha fedha shilingi milioni 7 na laki 8 na simu 7 aina mbalimbali katika duka la wakala wa huduma za kibenki na wakala wa mitandao ya simu. Aidha, majambazi hao walifanya tukio jingine huko Kimara mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira ya saa 3:30 usiku maeneo Mbezi Luis, ambapo wakiwa na silaha aina ya bastora na hii Mark 4 walipora kiasi cha fedha shilingi milioni 20 katika duka la wakala wa benki, mitandao ya simu na bidhaa mbalimbali. Baada ya ufuatiliaji tuliofanya kufuatia ukamataji wa silaha hizi, tumebaini kwamba silaha hizi ziliibwa huko mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, katika mtaa unaitwa Ismailia, baada ya kuvunjwa nyumba ya mtu ajulikanaye kwa jina la Gudial Singh Rehar, mfanyabiashara na mkazi wa Moshi. Kwa silaha zote hizi mbili zilikuwa zinamilikiwa na huyu Bwana Singh. Huu mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, tawi la Mloganzila. Kuna hawa majambazi wawili waliokimbia. Hawa tunaendelea kuwafuatilia na hatutakoma wala hatutasimama hata siku moja. Kanda maalum haijawahi kuishia njiani. Tutasimama tu kuwatafuta pale tutakapopewa taarifa kwamba watu hawa hawaishi tena duniani.